Ni Mungu anakuandaa wewe ambaye hauna pesa, ni Mungu anakuandaa wewe ambaye hauna ndoa, ni Mungu anakuandaa wewe ambaye umedharauliwa, ni Mungu anakuandaa. Daudi akawa kule porini, ndugu zake wakapelekwa kusoma, wakawa majeshi, yeye akadharauliwa, akaambiwa ni mtu wa porini tu, wa kuchunga kondoo kule porini, lakini kumbe Yesu anamuona. Salamia mtu, mwambie Yesu anakuja kwa ajili yako. Mwambie Yesu anakuja kwa ajili yako. Mwambie unaamini Yesu anaacha enzi leo, amesikia kilio chako, anakuja kwa ajili yako masaa haya. Amesikia tabu yako, amesikia kilio chako. Umelia ya kutosha, umedharauliwa ya kutosha, umesemwa ya kutosha, umepitia mateso ya kutosha, umekopa ya kutosha. Kwa hiyo kazi umekuwa mtumwa wa kutosha. Yesu anakuja leo, Yesu anakuja leo, Yesu anakuja leo. Hizo vita ambayo unapitia, Yesu anakuandaa ili upigane na mfalme Ibilisi. Hayo machozi unaandaliwa ili upigane na ufalme wa giza katika
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Patie Yesu, mpatie mtu high five. Mwambie unaandaliwa Daudi, mwambie unaandaliwa Daudi. Haijalishi ni watu wangapi wamesimama mbele yako, wanapanga kukuangamiza, wanapanga kuvunja ndoa yako. Haijalishi ni Goliati aina gani aliyeharibu ndoa yako, haijalishi amejivuna kiasi gani, haijalishi anasema nini juu yako, hata kama umedharauliwa na mume wako, haijalishi, maana iye kuna mtu anapakwa mafuta. Mwambie kuna mtu anaandaliwa, kuna mtu anaandaliwa. Mwambie labda ni wewe unaandaliwa, unaandaliwa ni kwa sababu ya kumiliki ufalme, kwa sababu ya kuongoza familia. Haijalishi ndugu zako wamekudharau kiasi gani, haijalishi ndugu zako wamekudharau kiasi gani, ya kwamba jua ya kwamba unaandaliwa. Haijalishi ndugu yako wana pesa kiasi gani, haijalishi waliokutangulia wana pesa kiasi gani. Wakati Yesu akachukua vijana wenye nguvu akapeleka kwenye jeshi, akidhani ya kwamba hao ndio watamuua Goliati, lakini Mungu akasema hapana, ninataka huyu aliyedharauliwa, ninataka huyu aliye porini, ninataka huyu mwenye ana kisomo, nataka huyu mwenye agenda training. Huyu ndio mimi namuandaa, huyu ndio mimi namuandaa. Hizi vitina ambao unasikia ya kwamba zinakuandaa, zinakupa alert ya kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Haya maneno ambayo unasikia ya kwamba unaandaliwa, kwa maana wewe ni mtu wa maana. Kama ungekuwa si mtu wa maana, hawangesema juu yako. Kama ungekuwa koroboi, hawangesema juu yako. Kama ungekuwa huna kitu, hawangekusengenya. Unasengenywa maana wanajua wewe ni nani, wanajua wewe ni nani. Inua mkono wako mwambie Yesu, nipe chance moja tu, nipe chance moja tu, nipe chance moja tu, niinue, nipe chance moja tu, nipe chance moja tu ya kazi, nipe tu chance moja, uniinue tu leo, ambia nipe tu chance moja, hao watu wapate kujua ya kwamba uko pamoja na mimi. Pigia Yesu makofi na useme Yesu.
Yes. Amen.
Daudi unaandaliwa. Daudi unatiwa kisirani ya kupigana na wale ndugu. Daudi unatiwa kisirani ya kupigana na ufukara. Daudi akiwa kule porini, alikuja simba akataka kurarua kondoo wa baba yake, lakini Daudi akamshika simba na akamrarua. Hakujua ya kwamba anaandaliwa. Yeye alidhani ni majaribu. Bwana Yesu atukuzwe. Unafikiria ni majaribu, unaandaliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Unafikiria ni majaribu, unaandaliwa. Hata kwa ndoa yako kama unapitia mateso aina gani, unaandaliwa. Unaandaliwa. Utakuwa shujaa wa kupigana na falme za giza, aliyejivuna huyu mkuu wa anga na wakuu wa mji. Nataka nikwambie leo, hata kama ulinyang'anywa ndoa yako, ama kama kuna mtu ako katika ndoa yako, matusi ambayo amekutusi, Daudi, unapokea anointing leo. Goliati aliyejivuna, haijalishi amenunua magari mangapi na mume wako, haijalishi anaishi maisha mazuri aina gani na mume wako, haijalishi amenunua mashamba ama amenunua nini, lakini leo Daudi unaandaliwa. Daudi unaandaliwa. Goliati amejivuna katika ndoa yako. Gusa mtu mwambie usilie. Ni nani yako katika ndoa yako? Ni nani yako katika kazi yako? Ni nani anachochea kazi yako? Ni nani anachochea biashara yako? Huyu Goliati anayekutusi ya kwamba masaa inafika. Haijalishi ana silaha aina gani, haijalishi ameenda training aina gani, haijalishi ameua watu aina gani, haijalishi ameangusha ndoa ngapi, tunachojua Daudi anakuja. Bwana Yesu tukuzwe. Daudi hahitaji vitu vingi, hahitaji chapeo, hahitaji vitu za vita. Ana neno aliyojazwa, ako na experience ambaye alikaa nayo njaa, ana experience ya madeni, ana experience ya kutusiwa. Bwana Yesu tukuzwe. Wakati mmoja wanajeshi walikuwa wanaweka mikono kwa kichwa, wanajitusi, mimi mjinga kama mama yangu, mimi mjinga kama mama yangu, na kumbe wanatrainiwa. Wakati mwanajeshi anapochukuliwa kupelekwa, wakati anafundishwa, huwa anaweka mikono kwa kichwa, anaanza kujitusi, mimi mjinga kama mama yangu. Wanaambia kurutu, wewe mjinga, ndio afande, kurutu, wewe pumbavu. Kumbe anaandaliwa, anakuja mwanajeshi sasa kupigana na Alshabab. Matusi, hasikii matusi, hasikii matusi tena, maana ameyazoea. Hasikii kejeli, maana ameyazoea. Hatapita katikati ya njaa na kuchukua baraka zake, hatapita katikati ya umaskini, hatamiliki na atajenga majumba ya kifahari, hatapata kazi ya maana. Akipata kazi ataitunza, kwa sababu anajua uchungu wa kazi. Mungu akamtia Daudi kisirani. Twende kwa haraka, twende kitabu cha Kutoka 14:13. Kitabu cha Kutoka 14:13.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Amen.
Amen.
Salamia mtu mwenye ana tabu mingi, mwambie usiogope.
Usiogope.
Mwambie usiogope.
Usiogope.
Wewe simama tu, uone vile Mungu anakutoa katika hii shida.
Wewe simama tu, uone vile Mungu anakutoa katika hii shida.
Haijalishi watu wanaongea nini, haijalishi umetengwa na watu, haijalishi ya kwamba umefika mwisho.
Amen. Oh yes.
Tunachojua ya kwamba wewe simama, utaona leo wokovu wa Mungu ulivyo juu yako.
Amen. Amen.
Mungu amemtia Farao kisirani ya kukufuata katika maisha, au anayemonita maisha yako, unaishi namna gani, unakaa namna gani, wanakuchukua makosa, wanachukua mambo, wanapelekea marafiki ama mume wako ama mke wako, ya kwamba isikusumbue. Ni Mungu amewatia kisirani, anataka kuangamiza. Hawa anayekupiga vita ni Mungu amewatia kisirani. Huyu aliyeingilia ndoa yako ni Mungu amemtia kisirani ili akufate. Angalia mbele, kuna bahari ya Shamu, hawatapita hii bahari, maana Yesu anatengeneza njia pasipo na njia. Huyu anayekutusi katika ndoa yako, haijalishi amekaa miaka mingapi katika hiyo ndoa, ni Mungu amemleta ili kumwadhibu na waganga wake, na waganga wake, na waganga wake. Farao akatiwa kiburi na Mungu, akajivuna na magari zake na maaskari wake, akatusi mpaka Mungu wa Israeli pia. Maandiko yanasema ni Mungu alimtia kisirani, akampeleka kwa mnyonge Musa. Huyu adui anayekufuata isikusumbue, mwambie kuja tu. Wewe endelea kusonga kwa Yesu, mwambie kuja tu, mwambie njoo, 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 njoo na matusi, njoo, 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 njoo. Hatafika mahali wewe utafuga, lakini haizi fuga. Yesu ni daraja, maana tuna Yesu ni daraja, atatuvukisha. Huyo mwimbaji aliyeimba daraja langu, be ready, tukimaliza tuimbie hiyo wimbo. Yesu ni daraja, Fugisha adui hatafuga. Bwana Yesu atukuzwe. Yule anayekufuata hafugi, hafugi na wewe. Wacha akufuate, ni Mungu amemweka katika njia yako. Hakutusi, afanye nini? Hakutusi, afanye mambo yote, lakini Mungu aliyefanya akufuate. Bwana Yesu atukuzwe. Haijalishi anaongea mambo mangapi, haijalishi ameenda kwa waganga wangapi, haijalishi anatumia madawa aina gani, haijalishi ya kwamba hata kama mume wako anampenda anamwita sweetheart baby, yeye ni maid, anapoteza muda tu. Wakati ikifika atazeeka bila ndoa na watoto wake wataingizwa katika hiyo bahari ya kukosa ndoa. Piga makofi ya kilo mingi, ambia mtu isikusumbue. Anaandaa njia pasipo na njia. Yule anayepiga boma lenu vita isikusumbue Daudi, maana Yesu ndiye amemleta katika njia zenu, maana amejua wewe ni shujaa. Zamani za kale nilikuwa naona movie, si ndio? Sijui kila alafu akita, si ni ukweli? Si akita alikuwa anateswa anateswa anateswa, alafu dakika ya mwisho anakuja kuwa kila. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hao usijali nao, wanayeroga baba yenu usijali nao, ya kwamba unaandaliwa, ya kwamba unaandaliwa, ya kwamba unaandaliwa. Hata kama ulifukuzwa kwa boma lenu, unarudishwa na Yesu wa Nazareti. Unarudishwa by force by fire, unarudishwa by force by fire, unarudishwa by force by fire. Kuna kitu wewe inanitia kisirani, na jana nikaihubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Walisahau
Wale ambao tulikuwa hapo usiku walisahau wakafanya nini? Eh? Bwana Yesu atukuzwe. Walisahau wakafanya nini? Na Shadraka, Meshaki na Abednego.
Walisahau walikuwa watetezi wa Yesu, wakatiwa katika moto, kumbe moto ilikuwa moto ulao.
Na Yesu ni moto.
Walisahau maadui. Nebukadneza alisahau na wakuu wake wakasahau. Imeandikwa Yesu ni moto ulao. Alafu Nebukadneza akasahau, akachukua Shadrach, Meshach na Abednego akawatupa ndani ya moto, na amesahau Yesu ni moto ulao.
Si adui wako asahau leo.
Oh yes. Amen.
Anasahau anakunyang'anya ndoa na ajui kuna bwana wa ndoa.
Oh yes. Hey.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amesahau yule ambaye ako naye ameumbwa na bwana wa ndoa, na bwana wa ndoa ni Yesu, na yeye ndio bwana wa harusi, na hakai mbinguni, anakaa kwako.
Amen. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uliza mtu unalia nini kuhusu ndoa yako? Mwambie wacha kulia kuhusu ndoa. Mwambie wakati inafika unarudishiwa.
Oh yes.
Wakati inafika ya kwamba unarudishiwa bila kung'ang'ana, maana tuna jemedari mwenye ndoa.
Oh yes. Amen.
Haijalishi hata kama amekaa na mume wako miaka ngapi, watatiwa katika bahari ya Shamu, watakufia hapo, watakufia katika bahari ya divorce na watoto wake wote watazama.
Amen. Amen. Oh yes.
Mwambie nilelee tu mume, lakini ninakuja mwenyewe. Piga makofi ya kila mtu.
Amen.
Haijalishi anatoa matusi aina gani, haijalishi anasema nini, haijalishi amejivuna kiasi gani, haijalishi anavaa manguo aina gani, haijalishi anaitwa majina aina gani, tunachojua tunakuja na bwana wa ndoa, na Bwana aliyeumba huyo mwanaume anakaa ndani yetu. Ayayayaya, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Anakaa kwetu.
Oh yes.
Wamesahau wamekunyang'anya ndoa, wamesahau Bwana mwenye ndoa anakaa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakasahau, wakachukua Danieli wakamwambia usiombe, wakamtupa katika tundu la simba, na kumbe Yesu ndio simba la kabila la Yuda.
Amen.
Ambieni wachawi wasisahau wachukue nguo zenu wapelekee nyoka, wasisahau wachukue pesa zenu wapelekee nyoka, wasisahau wakachukua vitu zenu wakapelekea nyoka, maana tuna nyoka wa shaba, wa shaba, wa shaba, wa shaba, wa shaba.
Aone na waganga wake. Musa akatupa chini, ya Musa ikameza ya Farao. Nyoka Yesu atameza nyoka zao. Uliza mtu unalia nini? Wewe hujui Yesu ni nyoka. Waambie wacha utoto, wacha utoto wa wokovu kulialia. Mungu akaambia Musa, waambie wanyamaze kimya, waambie wana Israeli wanyamaze kimya. Wewe ambao unaenda kwa wachungaji, nionee, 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 umesahau ya kwamba simba wa kabila la Yuda, ya kwamba haishi mbinguni, anakaa ndani yetu. Wanafunzi wa Yesu wakasahau, mawimbi yakaanza kuyumba kwa merikebu, lakini Yesu akajifanya amelala. Wakaanza kuzama, hawakujua wanamtuliza bahari, hawakujua ya kwamba wanamtuliza bahari, hawakujua kuna mtuliza mawimbi, hawakujua hakuwa mbinguni, alikuwa nao kwenye chombo. Bwana Yesu tukuzwe. Wakamwamsha, wewe amka, tunazama, tunazama.
Simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe, oh, kwa maisha yangu.
Simama mwenyewe Yesu,
Simama mwenyewe
Yesu,
simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe, oh, kwa maisha yangu.
Oh, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe.
Amen. Wakamwamsha mtuliza bahari. Wakati alisimama mtuliza bahari, hakuongea mambo mingi, hakuanza kurabasaika, alisema tu bahari tulia na mawimbi tulia, yakakoma. Wakashtuka, huyu ni mtu wa aina gani? Mpaka bahari na mtii, merikebu na mtii. Si uamsha aliye ndani yako leo afanye kazi. Wakati Nebukadneza akaenda kuangalia kwenye ile tanuru la moto, akasahau, anasema ya kwamba iwashwe mara saba, na amesahau mara saba ni namba ya Wakristo, ni number of rest, namba ya kupumzika. Wakapumzika ndani ya moto, wakaanza kuchana nywele zao, wakachana nywele zao, wakachana nywele zao, wakachana nywele zao. Nebukadneza akaangalia kwenye tanuru, akaambia maskari wake, tulitupa watu watatu, huyu mtu wa nne ni nani? Ni moto ulao, moto ulao, yeye ni moto ulao.
Amen.
Akatumia namba ya kupumzika, na Yesu alipumzika siku ya saba, akatumia namba 7.
Oh yes.
Walisahau akatumia namba 7, walisahau akatumia namba 7. Namba 7 ni moto kwa wachawi. Wale waliokuwa wanatupa kwa moto, wao walikutwa na moto wakachomeka, lakini Nebukadneza, lakini Shadrach, Meshach hawakuchomeka.
Katika jina la Yesu. Amen.
Namba 7 ni moto kwa wachawi, kwa Wakristo ni ya kupumzika, kwa Wakristo ni ya kupumzika.
Oh yes. Oh yes.
Watasahau watumie namba 7. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Salamia mtu mmepata pata kisirani ya Injili.